Lazima mtu huyo hata kama anakuja nyumbani mwa Bwana awe na muda wa kujifunza, aokolewe, amjue Mungu. Hata kama mtu anaolewa au anaoa, sasa mtu namna hiyo inakuwa ni rahisi ndoa yako ikawa na amani kwa baadaye. So ni neno la Mungu linasema hatupaswi kufanya agano nao. Haleluya. Haleluya. Haleluya chose. Kwa hiyo Mungu anatupa utaratibu wapi twende kuhudhurie, wapi twende kanisani, wapi twende darasa lipi. Amen. Ukuta mzazi anapotaka kwenda kufundisha, kumpeleka mtoto shuleni au yeye mwenyewe anataka kwenda kusoma, haendi tu bora shule, ampeleki tu mtoto bora shule, atatafuta shule bora. Amen. Amen. Lakini namba mbili hapo, hatua inayofuata namba mbili hapo, bado tukataza kupeleka mahali ambapo pana walimu vipofu, wachungaji vipofu, viongozi vipofu. Viongozi vipofu. Luka 6 mstari wa 39, 39 maandiko yanasema, akamwambia mithali, je, aliye kipofu aweza kumuongoza kipofu? Watatumbukia shimoni wote wawili. Mathayo 15 mstari wa 14, wache hao ni viongozi vipofu. Tunatakiwa tuwache viongozi vipofu ambao hawajui kukemea, ambao vyote hivi tunavyoona tunavyojifunza katika Biblia viko mahali pa namna hiyo. Lakini tuwache, ni viongozi vipofu, hawezi kutuongoza kwenda mbinguni. Na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Mahali ambapo kuna wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa au viongozi wote wa kidini, hawaonyeshi kwamba kwao ni kielelezo, lakini dhambi zinafanywa tu, ni kanisa tu la watu kuingia na kutoka. Madamu mtu anajiita Mkristo, hakuna badiliko lolote la kiroho. Mtu wa namna hiyo, mahali pa namna hiyo, takiwa tupaache, tupakimbie. Ni ushauri na mwongozo wa Yesu. Yohana 9 mstari wa 39 mstari wa 41, maandiko yanasema, akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu. Yohana 9:39 mstari wa 41, kwenda kwa haraka haraka kidogo. Yesu akamwambia, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mnasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Amen. Amen. Na kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaona hawezi kukuongoza, ambaye haoni hawezi kukuongoza. Hatua inayofuata tatu hapo, mahali ambapo matendo ya giza hayakemewi. Mahali ambapo matendo ya giza hayakemewi. Mithali Waefeso 5 mstari wa 11. Waefeso 5 mstari wa 11. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Tusishirikiane nayo, tuyakemee. Ndivyo Paulo mtume alivyofanya. Alipotoka akaanza kuyakemea, akaanza kuwashuhudia nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo anasema tutoke mahali pa namna hiyo ambapo matendo ya giza hayakemewi. Matendo ya giza, washirikina, wachawi, waganga wako hapo, lakini inaitwa dini. Waganga kienyeji wako hapo, walevi wako hapo, na watu ndio dini yenyewe hivyo, bado wanaenda wanasema wameshika dini. Mahali pa namna hiyo ndio tupakimbie kabisa katika jina la Yesu. Nne, mahali ambapo sanamu zinashirikishwa katika ibada kwa njia yoyote. Tumesoma pale mwanzoni katika Wakorintho wa kwanza 10:14, kwa ajili hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 21, tunaambiwa tukimbie, sio polepole, tukimbie. Mahali pa namna ni mahali pa hatari. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:21, maandiko yanasema, watoto wadogo jilindeni nafsi zenu na sanamu. Na sanamu, lazima tukimbie sanamu, lazima tukimbie ibada yote inayoshirikisha ibada yoyote ile. Maana namna hiyo hatuwezi tukakua kiroho, hatuwezi tukawa wanafunzi wa Yesu, lakini hatuwezi tukamjua zaidi Mungu Na kwa kufanya hivyo na kwa tumerejea mafundisho manyonge yenye mapungufu. Nne, mahali ambapo wanafuata maneno yaliyotungwa na wanadamu na sio Biblia. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3, mahali ambapo wanafuata maneno yaliyotungwa na wanadamu. Ndio unasikia liturgia, kuna liturgia, kuna misali, kuna masomo ambayo mwaka mzima yani wanapangiwa kwamba mwaka huu tarehe Jumapili ya tarehe fulani, kama siku ya leo tarehe 26, tarehe 26 leo au 26, somo hilo litasomwa dunia nzima na wameshafafanua wenyewe. Kwa hiyo wewe mchungaji, wewe kiongozi wa ibada ni kusoma tu. Hizo zote wamejitungia wenyewe, wameminya na kumzuia Roho Mtakatifu asiweze kufanya kazi. Kwa hiyo kuna vitabu hivyo vya kidini imetungwa na kadhalika na kadhalika, ambavyo watafuata uongo na itakuwepo humo ndani ya uongo. Na Jumatano iliyopita tulijifunza kuhusiana na hicho. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko yanasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia, na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Tulijifunza angalau kwa uchache Jumatano iliyopita kwamba hakuna kitabu kingine chochote ambacho tunapaswa kukiamini zaidi ya Biblia. Amen. Ndio maana hata wale utawasikia wanasema tulinganishe kitabu hiki na kitabu hiki, wanashindana. Kitabu hiki na kitabu hiki tushindanishe, tuone kipi cha ukweli. Hakuna kushindanisha Biblia na kitabu kingine chochote. Amen. Hakuna kugombanisha kitabu cha Biblia au Biblia takatifu na vitabu vyovyote. Vitabu vingine vimetungwa na kuletwa na wanadamu. Amen. Amen. Ndio maana vimezuka tu, vimezuka tu. Yesu katika Zaburi, katika Ufunuo anasema mtu yeyote katika kitabu hiki atakayeongeza ataongezewa mapigo. Amen. Na atakayepunguza naye atapigwa. Maana hiki kitabu kimejikamilisha. Majibu yote yapo kwenye Biblia. Amen. Hatuhitaji kulinganisha na kitabu kingine chochote. Kwa nini? Kwa sababu hayuko nabii yoyote, hayuko mtume yoyote ambaye atasema ndo mtume wa kizazi hiki atakayetuletea kitabu kingine. Hakuna. Vitabu vyote vilivyopo saizi, hata viongozi na watu wengi hapa, tuna dini nyingi. Tuna dini nyingi. Kuna dini ya Budha, tuna dini nyingi. Amen. Tuna dini nyingi, si chini ya dini 10. Inaweza kuzidi hata kuzidi. Tuko pamoja? Ingawa watu wengi tunafahamu tu kwamba kuna dini ya Kikristo, kuna dini ya Kiislamu, lakini tuna dini zaidi ya hizo. Na katika dini hizo wengi wao wana vitabu vyao na kuna manabii wao wanaowaamini. Sasa hivyo vitabu vyote nje ya Biblia ni vitabu waliojitungia wao, havina ushahidi wowote. Hawa manabii wao, hawa mitume wao hawana ushahidi wowote ambao tunaweza tukaona katika Biblia, ambao tunaona kuna mtume fulani aliandaliwa kwamba baada